Tutishe akhe.
Hakuna, ni kweli kile, labda nilikwambia kile kilichotokezea tu kwamba hali itakuwa huyu kaingia usiku wa manane, karuka, kavuka, kapanda geti, kaingia upande wa pili, kwa sababu nyumba yangu imezungukwa compound na geti na ni kijiji changu, mna nyumba kama 4 pale. Kwa hivyo atakuwa yeye kaingia, kwa sababu hatuna mlinzi, hatuna mlinzi wala mbwa wala ni kuna paka tu ndo anotembea tembea. Kwa hivyo akakusanya, kwa sababu nguo zinakuwa ziwemo kwenye zinakuwa zile zilaniko zinakaa tu nje zimo, kwa sababu ni ndani ya compound yangu mimi, kwa hivyo sio nje ya nyumba. Kwa hivyo akakusanya nguo, viatu, watoto, vitu vingine vyote akakusanya, kisha katika mifuko. Unajua mtu ambao unapokea kwenye compound yako pengine.
Ndio. Halo Faruk. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar vipi?
Haya, tuweka mambo vizuri hapo. Kwa hiyo huyu mwizi aliingia usiku wa manane. Ehe, kufanya wizi, na kama ambavyo anaeleza hapo Farouk Karim kutoka pale kisiwani Unguja. Farouk unajua anaishi Unguja pale. Ehe, sasa yule ameingia, kwa hiyo baada ya kukusanya hizo nguo na viatu, tutakaporejeana naye hapo bwana Farouk atatueleza kwamba
Huyu hapa, huyu hapa. Ehe. Kwa hiyo Faruku, endelea.
baada ya kukusanya nguo sasa na viatu.
Sasa yeye alichokifanya akachukua hivyo vitu. Sasa katika magari yalikuwa pale, gari yangu moja ilikuwa iko wazi, haikufungwa. Kwa hivyo yeye akafungua mlango ule wa abiria, akachukua power window. Kwa hivyo sasa akataka achukue power window ya pili kwenye mlango wa dereva. Kwa hivyo alipoingia mlango wa dereva, nafikiri akataka kuchukua power window ya pili, ndo ikabidi ikamshinda, ndo akalala hapo hapo moja kwa moja.
Bwana Farouk, ngoja
Faruk.
Farouk Karim, tueleze bwana.
Faruk, twende taratibu.
kuna siri gani hapo kwenye huo mlango wa dereva?
Tukutafute.
Kwa nini usingizi umpatie hapo kwenye mlango wa dereva na usimpatie wakati anachukua huku kwenye mlango wa abiria? Kuna kitu gani?
Wewe hujui kama sisi ni masharifu na maulama.
Mimi wewe nakuelewa vizuri, ndio maana nikasema kwamba maana isiye kutuka kwamba usiku unajua watu wanalala, mara nyingi usingizi huwezi kukwepa. Sasa nikasema tu swala la kama aliingia mlango wa abiria hakupata usingizi, lakini ile kufika tu kwenye mlango wa dereva usingizi ukampata. Huwezi kutupa hii elimu kidogo na sisi wengine, maana wengine watu tunaumizwa.
Ndio sasa. Sasa wewe kama unataka hiyo dawa nitafute inbox.
Alafu amelala Farouk. Amelala vibaya, yani mdomo kachama kabisa, yani hoi hajiwezi. Kwa hiyo mmechukua vitu vyenu.
Sasa yeye baada ya mimi kwa sababu mimi sikumwangalia, sikushughulika, nikatoka kwenda kwenye mazoezi. Kwa hivyo wakati niko kwenye mazoezi, kwa sababu nyumbani kwangu na pale nilipofanya mazoezi ni kama dakika 5 tu kwenye uwanja. Kwa hivyo nikaja kuitwa bwana, unajua rudi nyumbani, kuna mwizi yumo ndani ya nyumba huko.
Ehe.
Kwa hivyo mimi nikashtuka.
Na.
Kwa hivyo nikachukua na vijana kwa kwenye mazoezi, tukafika pale nikamwambia bwana, mwizi hayuko ndani ya nyumba, yuko kwenye gari yako.
Ehe.
Nilipokwenda kumchungulia nikamkuta kweli amelala, amelala kabisa na vile vitu vyote navyo kwenye mapaja na pamoja na power window.
Hukushangaa?
Kwa hivyo nikataka vijana wakataka kumtoa wampige. Kwa hivyo mimi nikalizuia lile zoezi la kupiga, kwa sababu yule alikuwa ndani ya nyumba yangu. Kwa hivyo lolote ingetokezea anaweza mambo kanigeukia mimi. Kwa hivyo
Ni kweli, ni kweli.
Ungewajibika.
nikakatalia kumpiga kabisa, na lakini hizo fujo zinatokezea bado yeye amelala, sio?
Ehe.
Hajielewi.
Kwa hivyo nikaenda kachukua askari polisi, wakaja, hata wakati wanamtia pingu bado amelala, na pigwa pigwa vibao vile bado.
Kupiga piga vibao?
Yani bado yani lakini bado amelala.
Pamoja na kupigwa vibao viwili vile bado alikuwa bado amelala.
Yani usingizi wake huo. Hatari sana.
Ala la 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 la.
Jamani, jamani.
Huyu Faruku, mimi nakwambia hivi, Faruku leo tumwachi.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Unajua wizi si mzuri, na si kwamba hapa tunasajiisha wizi kwamba nyumba ipi ukaibe. Wizi si mzuri.
Ndio.
Hiyo leo umeingia hapo mahala ndio hivyo umewekewa usingizi. Unajua mahala pengine utaenda ujue utawekewa jambo gani. Na nipata uzuri.
Ndio.
Kwa hiyo
Binafsi nitamtafuta Farouk binafsi, yani tumalizane naye, ila nitamtafuta, amenishawishi.
Nani? Ngoja tumalizane.
akupe hizo mbinu.
Nimtafute ili kujilinda. Safi. Yani hizi mbinu hizi.
Jamani. Kwa hiyo Faruku tumalizie. Ehe.
Kwa hivyo Askari polisi wakamtia pingu, wakamchukua, tukampeleka polisi kama anavyopelekwa biharusi, kwa sababu hata askari kwa kumpiga mlikuwa mpiga kati mie sipo, lakini mimi siruhusu mumpiga kati mie askari nipo, itakuwa ni kosa langu mimi. Kwa hivyo yuko kituoni na kesi imechukuliwa, nafikiri kesi wanapeleka mahakamani.
Sawa Faruku, sisi huko sisi tunajua ni kawaida. Naomba turudi pale alipolala. Hem, kuwa tu muwazi. Nini kimempata mpaka akalala kwa mujibu wako?
Inaweza kuwa yeye kishaiba, kisharidhika, kishaiba, kwa hivyo apumzike kidogo, alale, alafu alfajiri atoke.
Faruku.
Akajikuta kanogewa.
Sasa
Kanogewa.
bwana Faruku bana,
Kubwa cha msingi ni dawa kubwa ambayo inatumika kwa mambo haya ni moja tu, ambayo ni kumwomba Mwenyezi Mungu wakati unalala akulinde wewe, familia yako, watoto na nyumba yako ailinde.
Na kweli. Japokuwa watu wanashangaa akulalia mlangoni kule nyumba, amelalia kwenye gari.
Na mtu na watu kama sisi ambao hatuna madhambi,
Faruk.
unakuwa mara nyingine dua zinakubalika.
Faruk.
Sasa wewe kama unataka hizo dua unitafute inbox.
Faruk, unanisikia? Asante sana bwana, binafsi nitakutafuta inbox, nimempenda Mungu wako. Namtaka.
Mungu wetu sote.
Ila wakwako kiboko.
Lakini Faruk bana, tuambie jambo moja.
Mungu wetu sote.
Hizi stories za huko Pemba huwa ni za kweli kwamba usimdhulumu mtu?
Kwa sababu mambo si dharau. Unaweza wewe ukaenda kwa shamba la mtu yeye kishavuna na ana gunia lake ukataka kuliiba, huwezi kulibeba, uondoke nalo pale, utaliacha pale pale, sio?
Kwa hiyo nje
Unaweza kaiba gunia la mtu kishavuna ukafukuzwa na nyoka, na nyoka hakuachi mpaka gunia ulitupe chini. Kwa hivyo haya ni mambo ya pwani yapo.
Kwa hiyo nje aise.
Kuna mtu ameuliza hapa kwamba hapo Unguja wewe unaishi maeneo gani, ili akija achukue tahadhari asije akafanya vitu vya ajabu huko.
Ndio maeneo anaisha yanaitwa Fuoni.
Aha, Fuoni huko.
Ah.
Sasa kule Fuoni unajua nako pia kwa kina Mzee Yusufu.
Fuoni huko.
Sasa waangalia mambo.
Kwa kina mzee Yusufu huko. Okay.
Ndo Fuoni kubwa, kuna Fuoni Mambo Sasa, kuna Fuoni Ngome. Kwa hivyo mimi niko Fuoni ya Ngome.
Ah, hala.
Na ndo.
Kwa hiyo unatoa ujumbe gani kwa watu ambao umenunua ile flat screen yako mpya juzi juzi wanaimezea mate?
Na nimepata mwamko mkubwa, kwa hivyo nimepata idea kufanya biashara sasa ya mambo haya.
Bwana, naomba tumalizie na nikiripoti kutoka Zanzibar.
ITV itanishtaki.
Shukrani sana Farouk Karim. Uwe na siku njema.
Haya.
Asante sana.
Basi kutoka Pakistani Zanzibar ni Farouk Karim, ITV.
Aha.
Acha zako. Asante sana.
Mimi kitu ambacho nimependa.